Wanasema kwamba moyo huumia baada ya kile ambacho kinatarajiwa kuchelewa, na watu wengi pia wanaumizwa kutokana na kutarajia watu waliowasaidia wawasaidie tena, lakini wengine wanaumia kutokana na masimango ambao wanayapata kutoka kwa watu ambao wamewasaidia. Sasa leo nipo katika mkoa huu wa Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ninawauliza watu kama walishawahi kutarajia kitu kutoka kwa watu ambao wamewasaidia, lakini pia kama walishawahi kuumizwa kutokana na masimango yanayotokana na misaada ambao wameipata kutoka kwa watu hao wa karibu.
Mfano upo kwa sababu kuna mtu nakumbuka nishawahi kumsaidia kipindi hicho bado niko Mbeya, lakini nilivyomsaidia kuna siku mimi nilipata shida, sio kwamba ilikuwa shida kubwa kivile, lakini nilivyokuja kumfuata kama mwana wangu wa karibu ikaa tofauti. Lakini sikuwezi kujaji sana, japo nilipata mwamko fulani kwa sababu mbona mwana amekuwa hivi. Nilivyokuja kuangalia nikaona kama ni hali ya kawaida ya kibinadamu kwamba kuna mtu kukosa, kuna wakati mtu anapata.
Ya, inawezekana tena wengi. Kimfano kwa kazi yangu ninayofanya, kazi yangu ni ya kufanyia scrub watu. Unakuta wengi tu wanahitaji msaada wafundishe, na unajitahidi unawafundisha. Sio kwamba wahitaji kitu eti akurudishie chochote, lakini mimi mara nyingi tu nawasaidia, siombi chochote. Akiamua aende, asipoamua akinikumbuka sawa. Inanisaidia kwa sababu ukisema umgasigasi mtu, oh sijui nini, naomba unisaidie na mimi hichi nimekusaidia, huwezi.
Watu wanakushangaa kila mahali.
Zipo simulizi nyingi zinazohusu maisha ya watu walioingia katika uhasama mkubwa na walioumiza na kuumizwa kutokana na kutarajia kusaidiwa na watu waliowasaidia. Hapa katika mkoa wa Geita, baadhi ya watu niliokutana nao walikuwa na maoni mseto kuhusu mada hii, wengi wakisema kwamba wanawasaidia watu ili nao waje wawasaidie baadaye, lakini wengine wakisema ili kuepusha maumivu huwa hawatarajii chochote kutoka kwa watu waliowasaidia, na wengine wanaeleza kuumizwa na masimango na watu waliowasaidia.
Huo moyo haupo. Watu tunajifariji tu, lakini ukweli ni kwamba unapomsaidia mtu, tegemeo kubwa ni kwamba kesho au kesho kutwa akusaidie wewe au jamaa yako wa karibu. Sasa umejitoa hivyo, unamaliza tatizo lake. Siku moja wewe unakuja kupata tatizo, mwenzako anakunawa, lazima moyo uume.
Kuna mtu aliwahi kunitafutia kazi, nikawa nimepata ile kazi, lakini baadaye ikawa kama vile kunitafutia kazi iwe ni sehemu ya kunisimanga, kila akija labda anakuomba kitu kama hauna, ikawa ni maneno, yani anatoa matangazo, huyu nilimsaidia hiki na hiki, lakini nikimfuata kumbe anakufuata kwa wakati huo unakuwa hauna, iwe kama vile sasa imekuwa yani inageuka kuwa kero. Nilijisikia vibaya kwa kweli.
Ili kutoumia kutokana na kukosa msaada wa mtu uliyemsaidia, inashauriwa kwamba umsaidie mtu kulingana na uwezo wako na kutotarajia chochote kutoka kwake. Na inashauriwa pia kwamba usimfanye mtu kuwa mtumwa wa msaada uliompatia. Epuka sana kumuumiza mtu kihisia kwa sababu tu ulimsaidia, na hiyo itakusaidia wewe kuwa na maisha yenye furaha na kupata marafiki wa kweli.